Wilson Sossion, mtazamaji, ni mbunge huyu wa kuteuliwa wa ODM, na kama unavyoona ni kwamba naam, tuanze na Omboko Milemba ambaye ni mwenyekiti wa chama cha walimu wa vyuo ukipenda KUPPET, na shoka la TSC limemwangukia baada ya kusemekana kwamba asiendelee kuwa chini ya ule muungano wa KUPPET. Na mtazamaji, ni kwamba vile vile bwana Omboko huyu aliweza kuteuliwa kuwa mbunge wa ama alichaguliwa haswa kuwa mbunge wa emuhaya kwa chama cha ANC, na hivyo basi TSC ikasema watamuondoa katika sajili yao kwa sababu hafai kwa mujibu wa sheria ambayo iligusiwa pale naye msimamizi wa ama waziri wa leba, waziri wa leba, wizara ya leba Phyllis Kandie akasema kwamba kulingana na kipengee cha 77 cha katiba kinasema kwamba mtu hawezi kuwania chama ama wadhifa wa kisiasa iwapo anahudumu katika wadhifa mwingine wa umma kama huu. Hebu tuangalie pia bwana Sossion Wilson ambaye ni katibu mkuu wa KNUT na vile vile mbunge wa kuteuliwa wa ODM kwa kipindi hiki ambacho kinaendelea sasa kwa miaka 5. Amejipata katika njia panda baada ya kupata kiti hiki na TSC ikatoa agizo la kumuondoa Sossion kwenye ama kuanzia tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka huu 2018. Hii ni kwa mujibu wa ufunuzi ambao ulitolewa na gazeti la The Standard hapo jana Jumapili kwamba kunayo barua ambayo tayari washaandikiwa kwamba wang'olewe katika sajili ya TSC. Tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2017 mwaka jana, mtazamaji, taarifa kwa gazeti rasmi ilitolewa na waziri wa leba Phyllis Kandie akisema kwamba wanasiasa wote, na kumbuka kwamba Sossion ni mmoja tu kati ya wanasiasa 11 ambao walikuwa wakihudumu katika nyadhifa mbalimbali za miungano ya wafanyikazi, akasema kwamba hawastahili ama wamevunja sheria na hivyo wanafaa kujiuzulu kama wasimamizi wa vyama ama watoke siasani. Na akataja sehemu ya 77 na 26 ya katiba ya Kenya hii kwamba hawafai kusalia katika nyadhifa zao za kisiasa na vile vile washikilie kuongoza vyama mbalimbali. Hebu tuangalie Kandie alichodai zaidi ni kwamba wote hawa 11 wanalengwa na shoka hili hili. Kwa hivyo tutaangalia baada ya Sossion na Milemba kung'olewa wale wengine itakuwa namna gani. Tuangalie misimamo ya bwana Wilson Sossion ambayo pengine ndio imemfanya akaweza kuangukiwa na shoka hili, iwapo wale wanaosema kuna mwingiliano wa kisiasa watakuwa wako sawa. Sossion amekuwa akipinga matokeo duni ya KCSE ya mwaka 2016 na 17 chini ya Waziri Matiang'i. Vile vile amekuwa akipinga mtaala mpya na kutishia kwamba atakwenda barabarani na wadau wengine wa elimu kuweza kupinga mchakato mzima wa kuzindua mtaala huu mpya. Alafu vile vile Sossion amekuwa akipinga uhamisho wa walimu wakuu ambao agizo hilo lilitolewa na Bwana Matiang'i. Kwa hivyo hivi ni baadhi ya vitu ambavyo ama misimamo ambayo Bwana Sossion amekuwa nayo, na ndiposa baadhi ya watu mitandaoni wanasema huenda kukawa kuna mwingiliano wa kisiasa kwa kuonekana kwamba anapinga utendakazi wa baadhi ya mawaziri kama waziri Daktari Fred Matiang'i. Kwa hivyo bila shaka mtazamaji ushafahamu hawa watu wawili ambao shoka hili ndio limeanza kuangukia, na tutaangalia wale wengine 9 waliosalia, maana wote ni 11 ambao walikuwa katika hizi nyadhifa za kuongoza vyama mbalimbali vya wafanyikazi, alafu tena wakaona kwamba kwenye siasa pia kuna utamu wake, wakachukua vyeo hivyo. Kwa hivyo tutakuwa tunajua mambo yanakwenda namna gani kuhusiana na hatima yao katika hali yao ya kujitetea.